Mpira umemalizika, Young Africans anaondoka na ushindi wa goli 5.
Chapesa Media.
Mandala Simba, watani wenu Young Africans wanatakata katika dimba la KMC Complex baada ya ushindi wa goli 5 dhidi ya Fountain Gate.
Huu ushindi wa mauzauza mimi siwezi kusapoti.
Ushindi wa mauzauza.
Nisikilize. Leo Yanga anafunga dimba raundi ya kwanza. Katika 100% leo 50% leo. Si ndio? 100% 50% mimi bado nipo kileleni kule juu. Tofauti na matarajio yao. Wamemtuma ndugu yao juzi Singida kule, atukazie sisi. Hiki kitu mimi namshauri kila siku engineer. Namshauri pia na Haribu GSM. Asipoteze muda wake kuzipa hela timu ndogo ili Simba isishinde au ipate sare. Yaani ukipa hela timu ndogo utachokifanya wewe utaichelewesha tu Simba kupata matokeo. Hii Simba ya wenye nchi wenyewe tushakasirika, wenye nchi wamekasirika watakao ubingwa. Wenyewe kule juu wamekasirika watakao ubingwa. Kwa hiyo hamna mtu anaweza akazuia Simba asichukue ubingwa. Hakuna mtu. Yanga hata ashinde goli 100 100 kila mechi. Hamna mtu akumshusha Simba kileleni kule juu.
Labda hiyo iogopesha Young Africans 4-4-5.
Inaogopesha mimi nini? Nini inaogopeshe? Kwani yule alompiga 5 mimi nimempiga ngapi? Alompiga 5 mimi nimempiga ngapi? Jibu, nimepiga ngapi huyu? Sijapiga goli 4 mimi huyu. Sijapiga goli 4 mimi huyu. Kwa hiyo kuna muda lazima tuelewe, Simba hakuna mtu wa kumzuia tusichukue sisi ubingwa. Wenyewe wameamua, wenye nchi, sio wananchi. Tofautisha wenye nchi na wananchi. Wenye nchi wanataka ubingwa wao. Kivyo vyote, kilolote, utake usitake, Simba anachukua ubingwa. Yanga hata shinde goli 100 hii mechi, nisikilize. Alikamwe aliambia ndugu zake kwamba raundi ya kwanza ikiisha upo juu kileleni. Mimi leo nimekuja nimwangalie aongoze ligi. Hata angeshinda 100 leo hapa asingeongoza ligi. Hata hiyo mechi ya mwisho inayokuja hiyo ya ligi kuu inayofungwa, hata Yanga ashinde goli 200 aongozi ligi. Tumeamua sisi wenye nchi, tushaamua.
Pigeni mechi zote.
Kama kalalamika Mwarabu, wewe nisikilize. Kama kalalamika Mwarabu pale, Mwarabu anasema Simba inabebwa, sembuse Yanga. Mwarabu analalamika Simba inabebwa, sembuse hawa Yanga. Mwarabu kaja kwa Mkapa anaandika barua kafu kwamba Simba inabebwa, sembuse Yanga. Hii Simba kila timu ataona Simba inabebwa. Kwanza nyinyi kuna kitu nataka mkijue nyinyi wachambuzi. Simba sio timu ya kuibeza, mnatakiwa muipigie makofi. Kwa sababu ndio timu pekee 89% na kikosi kipya mpaka sasa hivi. Mpaka raundi ya kwanza inaisha Simba inaongoza ligi, watakuwa upige makofi. Wachambuzi wote walisema kwamba Simba ubingwa sio msimu huu, na wala tusitarajie Simba kufanya vizuri msimu huu. Yanga kikosi chake 89% kina misimu mitatu. Yanga kikosi chake kina muunganiko muda mrefu. Simba kikosi kipya chote. Kwa hiyo watakuwa upige makofi. Simba kuongoza ligi mpaka sasa hivi upige makofi. Na mwana Yanga atakuwa popote alipo aone aibu usoni.
Wanasema wao zile 5-5 zimerudi sasa hivi msimu huu.
Tano zirudi wapi? Hii Simba, nisikilize, ubaya ubwela part 1 imeisha jana. Inakuja ubaya ubwela part 2, season 2. Ubaya ubwela gusa unase.
Na wao gusa achia weka pale.
Gusa achia wapi goli? Mtu anajifunga na kifua hivi. Beka anajifunga mwenyewe, gusa achia. Nisikilize, umeona mimi? Ukiniuliza gusa achia umeiona? Sikuiona. Mimi sikuona gusa achia. Shabiki wa Yanga wote muulize, umeona ubaya ubwela? Atakujibu nimeuona. Ubaya ubwela wa kwanza wa Azam, ubaya ubwela wa pili wa Tabora, ubaya ubwela wa tatu anakufa kwa Mkapa.
Mandala, mechi Simba dhidi ya JKT Tanzania hapa tulizungumza, ukasema kuwa natamani ni Simba muame katika uwanja huu wa KMC. Leo hii bado kauli yako hiyo unayo au umeifuta?
Tumekaa na serikali yetu, tumekaa na wanachama wenzangu, tumesema tuna banana hapa hapa, ondoki mtu. Hapa hapa. Wakiroga asubuhi tunaloga mchana, wakiroga mchana tunaloga usiku. Hapa hapa toki mtu.
Lakini Mandala, hii inaleta tafsiri gani katika uwanja huu wa KMC Complex? Wewe hujawahi kushinda goli 5, lakini mgeni amekuja, mtani wako amepiga mtu goli 5.
Yanga kashinda goli 4, ile lingine kona imetoka nje huku mtu karudisha ndani, sio goli. Na mimi huyu nimempiga 4. Huyu si nimempiga 4 hapa hapa au sio huyu? Mimi na Mungu nimempiga ngapi? Ngoja. Na Mungu nimempiga ngapi?
Wewe na Mungu ulimpiga ngapi?
3 hapa, hoja kuwepo.
Lakini hujawahi kushinda 5 katika uwanja huu.
Ngoja, ngoja. Acheni siasa. Na Mungu kafa ngapi?
3.
Mwenye uwanja KMC kafa ngapi hapa?
4.
Mwenye uwanja kafa ngapi?
4.
4 bila. Huyu kafa ngapi?
4.
4. Umeelewa? Yanga anajibu mapigo yangu mimi.
Lakini hujawahi kushinda 5.
Tano wapi?
Uwanja wa KMC.
Ile legea sio goli, limetoka nje huku kwenye kosi. Hajafunga goli, sio goli. Yanga hajashinda 5 leo. Wewe mtu anajifunga mwenyewe na kifua hivi, ushawahi kuona wapi goli gani? Wewe goli ushawahi kuliona? Nisikilize, mimi nimepiga mtu 3 bila, nimepiga mtu 4 bila, nimepiga mtu mwingine 4 bila, hapa hapa hapa. Yanga kampiga mtu 3-2. Mechi ya kwanza Yanga anashinda 3, kaziba mbele nyuma katoboka. Anashinda mbele nyuma watu wanarudisha. Mechi ya kwanza anashinda 3-1, 3-2 hapa. Mechi ya pili anashinda goli 4. Mechi ya tano sio kashinda goli 5. Sasa mimi nina mechi nimepiga mtu 3 bila, nina mtu nimepiga 4 bila, nimepiga mtu 4 bila tena hapa hapa.
Lakini hujashinda 5 bila.
Nimeenda nimeshinda 5.
Sio katika uwanja wa KMC.
Tutumie mathematical. Tutumie hey, tutumie mathematical.
Twende hapo, twende hapo.
5-2.
Tutumie nini? Mathematical. Tutumie hesabu. Acha siasa. Tutumie hesabu mathematical. 3 jumlisha 3 bila. 3 bila 3 bila jumlisha na kwa goli ngapi? 6. Jumlisha 4 goli ngapi?
10.
Jumlisha 4 nyingine goli ngapi?
14.
Jumlisha goli 5 5 2 kule. Zile 5 toa 2 na baki 3. Kujumlisha 3 mechi goli ngapi hizo? Mechi 4 Simba kashinda goli 18 mechi 4. Tuhesabu Yanga mechi zake zote hapa na goli ngapi? Goli nyingi nyingi tuhesabu hapa. Tuongee kwa fact, acha kelele za mdomo. Fact. Anakufa na Mungu 3 bila, anakufa KMC 4 bila, anakufa Fountain Gate 4 bila. Hapa hapa jumlisha ngapi hizo?
Hatujaa, umesahau.
Ngapi jumlisha goli ngapi? Jumlisha goli ngapi? Mbona ujumlishi? Haya, jumlisha mechi za Yanga sasa. Anampiga Mashujaa 4, si ndio? Anafunga sijui nani 3 3 3 2 3 2.
Yanga na Mashujaa 3-2.
Yanga na Mashujaa 3 ngapi? 2. Sasa na goli ngapi? 1. Jumlisha goli 4 5. Jumlisha na goli 5 za leo 10. Simba uwanja huu kapiga mechi 4 mfululizo goli 18.
Lakini Simba uwanja huu hajawahi kushinda 5 bila.
Hivi mnanielewa kidogo? Mnanielewa kidogo? Sijashinda 5 5 kama unavyotaka wewe. Ila nimeshinda goli nyingi nyingi mechi mfululizo. Mechi 3 mimi nina goli nyingi kuliko yeye. Mechi 3 za hapa nina goli nyingi kuliko yeye, nishashinda goli 3, 4, 4. Goli ngapi? Goli mechi 3 kama yeye hapa tuhesabu. Goli 3 bila, 4 bila, 4 bila, goli ngapi? Goli 11. Yanga kashinda goli 5, kashinda goli 4, goli ngapi hizo? 9. Ukijumlisha goli 3,
12.
jumlisha 2 zilizofungwa toa goli 9. Yanga hapa kashinda goli 9 bila, mimi nimeshinda goli 10 bila mechi 3 mfululizo. Au nyie hesabu hamjui, hamjasoma hesabu. Mathematical football hamjui. Quadratic equation plus and minus and is equal to ngapi? Au nyie hamjasoma mambo ya hesabu.
Mandala, lakini Yanga ambayo mwanzo mlikuwa mnaibeza na Prince Mpumelelo Dube mlikuwa mnambeza, naonekana sasa hivi wameshaanza kurudi. Dube mpaka sasa hivi ana goli 5. Yanga kama hivyo unavyoiona leo imempiga mtu goli 5. Au uogopi wewe Mandala?
Dube ashaanza kwenda tena kitambaa cheupe, umeona leo golini anapaisha tu. Maombi ashaisha, umeona shughuli leo. Dube ulimwona leo kaingia kambani, wewe ulimuona Dube anafunga. Offside ile goli lile. Dube leo kafunga. Tayari kitambaa cheupe, shughuli ishaanza. Ukienda kitambaa tu unazibiwa, umeona shughuli ile pale. Kazi hamna. Nisikilize, huu msimu taka usitake Simba ndio bingwa wa nchi hii. Taka usitake, yani taka usitake. Alafu na kitu mkelewe nyinyi waandishi, nyinyi mnapeleka taarifa kwenye jamii. Muwe mmenyooka hivi, msipindishe habari. Kipindi usajili wa msimu huu unaanza, unakumbuka maneno tunaongelea Simba, mnaikumbuka? Tulisema hii Simba kikosi kipya tusiipe ubingwa msimu huu. Nakosea? Si ndio? Hakina nini muunganiko, ila ina wachezaji wazuri, nakosea? Ila Yanga ina muunganiko wa muda mrefu, au nakosea? Kwa hiyo Simba mpaka ilipofikia sasa hivi raundi ya kwanza inaisha, anaongoza ligi. Ni timu ya kuipigia makofi. Timu ina kikosi kipya afu inaongoza ligi.
Na kwa Simba yako unavyoiona sasa inaweza kachukua ubingwa msimu huu?
Kwa nini sichukua kama na uwezo namaliza 50% mimi nipo kileleni, nashindwa kumaliza 50% gani kwa kileleni?
Kwa Mandala sasa hivi mmeshajipata, mjitafuti tena.
Nakuuliza swali. 50% za kwanza zinaisha, nipo juu. Asilimia pili inaisha, ninashindwa kukaa juu. Na chengine kuhusu marefa naonya hiki kitu. Naonya kama mwelewi mpira mwache kuongea mambo ya mipira, mwache kushabikia mpira. Unasema Simba anabebwa, si ndio? Na marefari na malezimeni, si ndio? Ili tupate anaobebwa nani? Tunajumlisha mechi mnazocheza na mashindano mnayocheza. Ligi kuu sawa, unasema Simba anabebwa. Ili tufananishe kama kweli Simba anabebwa, tuangalie mashindano mengine Simba anaocheza kutoa ligi kuu na Yanga. Ukitoa mashindano mengine Simba anaocheza ni shirikisho, si ndio? Yanga ni klabu bingwa, si ndio? Yanga klabu bingwa mechi tatu kashinda mechi ngapi?
Mechi kajashinda hata mechi moja, kasare moja, kafungwa ngapi? Mbili. Shirikisho Simba mechi tatu kashinda mechi ngapi? Kashinda mechi mbili, kafungwa mechi moja, ana pointi 6. Ukiangalia yani uwiano mechi ya shirikisho na ligi kuu wa Simba inafanana, ligi kuu haifanani. Uwiano yani wa matokeo.
Unafanana.
Je, Yanga uwiano wa matokeo ya klabu bingwa na ligi kuu inafanana haifanani?
Haifanani.
Tafsiri yake unajua? Yanga ndio timu inayobeba kwa sababu uwiano wa michuano mingine na michuano hii ni vitu viwili tofauti. Sisi Simba uwiano unafanana. Sawa sawa, Yanga anachokifanya mtu anauza kahawa afu anamiliki V8. Kwa hiyo lazima ujiulize V8 kalitoa wapi? Ndio Yanga.
Shukrani sana Mandala.
Yakubali.